Unafuata miondoko ile ya zamani ile.
Basi bwana, tosha bwana.
Nature, watu wanajiuliza Nature.
Nini unataka? Walimende mchuzi funza.
E bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao ametimiza ile ahadi ambayo aliahidi kwa golikipa huyo Diarra. Wengi mnafahamu kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz alitangaza kwamba nina zawadi kubwa kweli kweli ya kumkabidhi mtaalamu huyo wa kupangua mishale. Wengi walibisha kweli kweli kwamba Diamond Platnumz hana uwezo wa kumkabidhi zawadi yeyote golikipa Diarra, lakini Diamond Platnumz hakuweza kuwajibu wale waliopinga kwamba hana uwezo wa kumkabidhi Diarra kitu chochote, lakini Diamond Platnumz akaona mambo yasiwe mengi, leo ameamua kutimiza ile ahadi ambayo aliahidi kwa huyo golikipa. Na kama mnavyoona kwenye picha hapo, Diamond Platnumz akiwa ameshika dola hizo, dola 4200 ni sawa na milioni 10, milioni 10 cash kabisa. Tumeona watu wengi wanakuaga na ahadi, lakini ahadi zao zinakuaga za uongo, lakini Diamond Platnumz hana mbambamba. Jamaa ameahidi na ametoa dola hizo kama mnavyoziona. Nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano wa Konde anasema kwamba kiukweli leo nakupongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kutimiza ahadi ambayo ulimwahidi golikipa Diarra wa Yanga. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Baba Levo, B Levo Baba. Baba Levo anasema kwamba kiukweli nakupongeza Diarra kwa kupangua mishale, mtaalamu wewe wa kupangua mishale, kwa kuja kuonana uso kwa uso na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, baba lao mzee wa Zuena huyo, mzee wa Yatapita. Lakini pia nimeona pale kuna comment pale ya mwanamuziki Zuchu, naye Zuchu, mtoto huyo wa Mama Khadija Kopa ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz akifanya muziki wa Bongo Flava, na yeye ameamua kufunguka yake ya moyoni, kumpongeza Diarra kwa kuja kuonana na mwanamuziki Diamond Platnumz, japo wengine hawaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz amekabidhi dola 4200, sawa na 10 milioni, kitu ambacho wengi wanazidi kushangaa kweli kweli. Diarra anasema kwamba kiukweli namshukuru mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kutimiza ahadi ambayo aliahidi, japo hakuweka ni kiasi gani, lakini Diamond Platnumz amempa milioni 10. Kwa hiyo Diarra anasema kwamba kiukweli shukrani nyingi ziende kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia shukrani nyingi ziende kwa mashabiki wote wa Yanga ambao wanafahamu kabisa uwezo wa Diarra wa kupangua mishale. Lakini pia Diarra anasema kwamba pongezi nyingi ziende kwa rais wa Yanga Hersi huyo, wengi mnamfahamu na yeye alikuwa hapo, wengi mnaona kabisa kwenye picha hapo, rais wa Yanga yuko na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz yuko na Diarra hapo. Kwa hiyo Diarra anasema kwamba shukrani nyingi ziende kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki wote wa Yanga. Tayari kabisa sasa hivi wamesharudi, wako mjini hapa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waendelee kupokea kitu ambacho Yanga walikipata kule. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, waendelee kuishabikia Yanga. Kwa hiyo mambo mengi mazuri yanakuja. Hiyo ilikuwa ni shukrani kutoka kwa Diarra baada ya kupewa milioni 10 na mwanamuziki Diamond Platnumz, japo wengine wamekuwa wakipokea vitu lakini hawana shukrani, lakini Diarra anasema kwamba namshukuru Diamond Platnumz kwa kutimiza ahadi ya kunipa milioni 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diarra ni mtu ambaye ana shukrani, ameshukuru kabisa hapo, hakutaka kupokea kimya kimya na kuondoka. Kwa hiyo Diarra anasema kwamba shukrani sana Diamond Platnumz kwa ahadi yako, mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini pia na nimeona pia pale kuna comment ya shabiki wa Diamond Platnumz anaitwa Bakari, anasema kwamba kiukweli nampongeza Diamond Platnumz pamoja na golikipa huyo Diarra kukutana uso kwa uso wakikabidhiana pesa hizo kama mnavyoziona. Wengi mnafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao ndiye mwanamuziki ambaye anazidi kufanya vyema kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba yeye anaingiza shilingi 6,000 kwa sekunde moja.
Diamond Platnumz anamiliki vitega uchumi vingi kweli kweli, lakini pia Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye anatembelea ndinga za kifahari. Hakuna mwanamuziki ambaye anatembelea ndinga za kifahari kama Diamond Platnumz. Nafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz anamiliki ndinga tatu ama nne, ndinga zote ni za kifahari kweli kweli. Anatembelea Escalade tatu, lakini pia anatembelea Rolls Royce moja yenye thamani ya shilingi milioni 800 ama bilioni 1 hivi. Na Diamond Platnumz alisema kwamba wasanii wote wa Nigeria, wakina Davido, wakina P Square, wakina Wizkid, wakina nani wale, wakina Patoranking, kwamba hawamzidi kwa pesa, hawamzidi chochote. Diamond aliongea mwenyewe kwamba wasanii wote wa Nigeria hawamuwezi wala hawamfikii kwa kuingiza mtonyo mrefu kweli kweli, na ndio maana leo hii Diamond Platnumz ameamua kumkabidhi milioni 10 za pamoja huyo golikipa Diarra, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa mwanamuziki yoyote akimzawadia mtu ambaye amefanya vizuri kwenye jambo fulani zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki wa kwanza kabisa kumzawadia golikipa milioni 10. Haijawahi kutokea kwa mtu yeyote yule. Ndio maana unaona kabisa kwenye picha hapo wanakabidhiana, kwa sababu ushahidi ni picha, ushahidi ni picha. Kama mnavyoona dola zinaonekana hapo, lakini pia Diarra yupo kwenye tabasamu kweli kweli, haamini kabisa kitu ambacho amefanyiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Twenzetu Mbagala, mzee wa Yatapita. Kwa hiyo ndio hivyo mambo ndivyo yalivyo hivyo, kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz akimkabidhi golikipa wa Yanga. Na nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui anasema kwamba kiukweli nampongeza golikipa wa Yanga kwa kufika na kuonana uso kwa uso na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, kwa ajili ya kupokea ile zawadi ambayo Diamond Platnumz alimwahidi golikipa huyo, mtaalamu wa kupangua mishale, Diarra. Wengi mliona Diarra alipangua mshale pale Algiers. Mambo hayo ndivyo yalivyokwenda hivyo pale Algiers, lakini pia mnaona kabisa hapo mambo yanavyokwenda hapo. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya mwana, nimeona pia hapa kuna comment hapa, kuna comment hapa ya nani huyu anaitwa Khadija Kopa. Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu anasema kwamba kiukweli hongereni sana wana Yanga kwa hatua ambayo mmefikia, lakini pia
Unafuata miondoko ile ya zamani ile.
Basi bwana, tosha bwana.
Nature, watu wanajiuliza Nature.
Nini unataka? Walimende mchuzi funza.